Profesa William Pallangyo, nikupongeze sana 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 kwa jinsi unavyoendesha chuo chetu cha TIA. Tambua uwepo wa management nzima ya chuo chetu. Najua itifaki ilishasemwa mara kadhaa hapa, lakini kipekee kabisa nipende kumtambua makamu mwenyekiti wetu dada yangu Rach, makamu rais wa serikali ya wanafunzi wa TIA dada yetu Rachel. Hayo makofi yanatosha kweli kwake. Sifa moja kubwa ya mtu anayejitambua, anayejiamini, yani haoni so kumpongeza mwenzake anayefanya kazi nzuri iliyotukuka. Tumpigie tena makofi. Lakini lecturers wetu mliopo hapa, nimefurahi tuko na idara ya huduma za wanafunzi, serikali yetu ya wafunzi, wadau mbalimbali, waheshimiwa sana wanafunzi, mabinti mahiri mliokusanyika kwa wingi sana kwenye ukumbi wetu huu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwaendeleaje na hali? Mmeamkaje? Mmeshindaje? Mnajisikia vizuri? Sawa. Sasa mkuu wetu wa chuo, kwa sababu uko hapa, nitatambua itifaki yako na uwepo wako na nitaendelea kutoa reference kwako. Mimi binafsi nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu ambaye ametupa afya kuweza kukusanyika mahali hapa, lakini la pili niwashukuru sana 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 kwa kuona inafaa mimi kuja kuwa mgeni rasmi wa kuwafungulia shughuli yenu hii ya Binti Mahiri TIA kwa mwaka 2026. CEO, nadhani unakumbuka vizuri. Mimi nilishawahi kuwa kwenye viunga hivi, yani nilikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Temeke oye! Lakini sasa hii hainipi raha sana, pamoja na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke kwa zaidi ya miaka 2 na ushee, sikuwahi kufika kwenye chuo chetu cha TIA. Lakini leo nimefika kwenye chuo cha TIA. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa sana, na kwangu mimi nimefarijika kwa sababu nimekuja kwenye tukio la mabinti mahiri. Yaani mguu wangu huu wa kwanza hapa umekuja kusalimiana na hao mabinti mahiri. Ni jambo kubwa sana kwenye historia ya maisha yangu. Lakini kama nilivyosema awali, na mimi hapa sitakuwa na maneno mengi kwa sababu najua mmekaa, mmefanya semina, mmekuwa na vitu vingi, mmechoka, mnataka kwenda kupumzika. Nitakuwa na maneno machache sana, nitajitahidi. Sijawahi, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na sasa hivi nasoma PhD. Kujifunza kuishi. Lakini enzi hizo sisi tunasoma, sijawahi kuona mambo kama haya nayoyaona kwenye chuo chetu hichi cha TIA. Mkuu wa chuo anasimama kwanza, ana acknowledge kazi inayofanywa na serikali ya wanafunzi, lakini haishi ku acknowledge. It's one thing kusema jamani, hongereni, poleni, jitahidini, pigeni buti. It's an entirely other thing kusupport kwa rasilimali fedha, mawazo, kuhakikisha wanafanikisha maono waliokuwa nayo. Nimeambiwa ufadhili wa tukio hili la leo limefanywa na ofisi ya CEO wetu, mkuu wetu wa chuo. Hafanyi tu kwa maneno, anafanya kwa vitendo. Na ndio maana hata mimi nilipofika pale nikaona wale wajasiriamali na shughuli wanazozifanya wakiwa ni wanafunzi wa chuo hiki, nikasema na mimi lazima niweke pale sunna yangu. Nimewapa shilingi milioni 1 iwe sehemu ya kuwatia hamasa, kuwapa moyo, kwa sababu profesa, maisha ya ujana yana changamoto nyingi. Vijana tunapitia kashikashi nyingi. Bila kuwa na watu wanaotuamini, wanaotupa moyo, tunapotea njiani kabisa, na ndoto nyingi zinakufa kwa kukosa miongozo. Mimi siku zote ninasema hakuna mtoto, Hakuna kijana ambaye hana akili, ambaye hana mawazo, ambaye pengine hana ndoto. Iko ila wako watoto, wako vijana ambao wanakosa mentorship, ambao wanakosa guidance, ambao wanakosa watu wa kuwashika mkono na kuelekeza njia za kupita ili wafikie ndoto zao, wafikie mafanikio yao. Lakini kwa kile ninachokishuhudia kwenye chuo chetu hiki, jamani, mjivunie kuwa TIA, mjivunie kuwa na mkuu wa chuo wa staili sampuli ya Profesa Pallangyo. Jipigieni makofi. Mabinti, mpaka mmefika hatua hii, tayari mmeonyesha nia ya dhati ya kufanikiwa kwenye maisha yenu. Wengi wamekata tamaa njiani, wengi hawajafika kwenye level hii ya chuo kikuu, lakini nyinyi mmekuwa kati ya wale wachache. Hapa nimeambiwa kampasi na vijana 24,000. Imagine kwenye population nzima ya Watanzania, nyinyi ndio mmebahatika kuja kwenye hiki chuo. Jueni kuwa mna bahati, lakini jueni kuwa mna wajibu. Na mara nyingi sisi mabinti tuna tabia ya kujiweka nyuma. Kweli kweli. Kweli kweli. Kwa nini tunajiweka nyuma? Kuna mtu alikuwa ananiambia hivi juzi, ni HR, alikuwa anasema nilikuwa nampa mtu fulani, dada fulani fursa, mimi namuona ana uwezo, lakini si unajua sisi wanawake ikifika kwenye kujitathmini tunatafuta makosa yetu, mapungufu yetu, kuliko kutafuta vitu ambavyo vinatufanya sisi kusimama na strength zetu. Na mwanaume akiwa na strength moja tu, kama kuna interview ya kazi fulani, akiwa na kistrength kimoja tu, anasema mimi nitaenda kupambana hapo hapo na hiyo interview. Lakini mabinti tunaji over criticize. Hivi mimi watanionaje? Nitaweza kuongea vizuri? Kweli nimesoma vizuri? Nitaweza kushikilia hili jambo vizuri? Tabia kama hizo zinaturudisha nyuma, zinatufanya tusisonge mbele. Kwa hiyo mimi leo ninawaomba mabinti wa TIA, mabinti wa Kitanzania, simameni. Na pale tumeimba na nilipenda nyinyi wenyewe mmetiza ule wimbo vizuri kabisa, kwamba hii dunia bila sisi sio salama. Leo hii wanawake, mabinti, tusipotumia vipaji vyetu vizuri, tusipotumia fursa za kujiendeleza vizuri, hata uchumi wa nchi hatuwezi kufikia yale malengo tunayolenga ya mwaka 2050. Hiyo dira tunayoelekea inahitaji uchumi jumuishi, uchumi ambao unabebwa na wanaume na wanawake, mabinti na wakaka. Kwa hiyo ni wasii kupitia kongamano letu la leo iwe ni sehemu ya kila mmoja wetu kujitathmini, kujitafakari. Mimi nilipo hapa TIA, nini hatua yangu baada ya shule? Lakini nikiwa hapa chuoni, ni fursa zipi ambazo zipo nitaweza kuzitumia ili nielekee kwenye ndoto zangu? Mimi kama binti TIA, binti mahiri niliyesema kwamba mimi ni mahiri, na utumiaji wa umahiri wangu kuhakikisha kuwa I stand to be counted. Na humu hatutaki tu kupata statistics kwamba kuna watu fulani, elfu fulani, mabinti wengi, maana nimeambiwa TIA mabinti wengi wanapenda hichi chuo, kwamba tumefaulu. No. Tunataka kuona output, tunataka kuona impact ya elimu na experience na exposure mnayoipata mkiwa kwenye chuo hiki. So today you have to reflect. Lazima uingie kwenye nafsi yako. Hapa mkitoka hapa, kila mmoja kwenye bweni lake, kwenye kitanda chake, ajifikirie. Mimi, jina lako nani? Umi. Imekuwaje nimekuja TIA? Na hapa TIA nataka kuacha alama gani? Na nikitoka TIA nikirudi kwenye jamii niliyotoka, nataka kuwa nani? Kuifanyia nini jamii yangu? Ladies and gentlemen, nyinyi ndio think tank ya taifa letu.
Yaani ukiona serikali imewekeza miundombinu, kuna miradi sasa hivi ya HEET inafanyika nchi nzima. Tunasogeza miundombinu hii ya kujifunza, kujiendeleza ya vyuo kwenye maeneo yenu huko mikoani, kwenye mitaa kote huko. Tafsiri yake ni kuwa tunaona thamani ya nguvu kazi ya vijana. Na kwa sababu tunaona thamani ya nguvu kazi ya vijana, ile nguvu kazi lazima tuiwezeshe. Na sehemu nzuri ya kuiwezesha ni kupitia hivi vichwa vyetu, ili vifanye kazi, vifikirie, vije na solutions, zije na mawazo ya kutusaidia kutoka kwenye hali hii na kwenda kwenye hali ambayo ni nzuri zaidi. Sisi vijana sio watu wa kulalamika. Sisi vijana ni watu wa kushow the way. We are leaders, ladies and gentlemen. We do not wait for things to happen for us. We make things happen. We do what? We do what? Ukitaka na nimefurahi sana Profesa kwamba umesema kwanza, nimefurahi kwamba watu wanaenda UNISA, Makerere, nadhani Kenya ni Jomo Kenyatta, Mount Kenya. You are exposing these young people. Na hakuna kipindi mna raha, mna bahati kama kipindi hiki ambacho macho masikio ya nchi yako kwenu. Profesa, mimi nimesoma, nilikwambia nimesoma, lakini sikuwahi kuona mambo kama haya. Mimi nilianzisha brand yangu ya Kidoti. Sijui nani anaifahamu humu ndani. Nilianzisha brand ya Kidoti, lakini nilikuwa mwenyewe. Yaani nilikuwa na hustle, I was struggling alone. Nikijiangalia kwenye familia yangu hakuna mtu ambaye ameanzisha biashara. Lakini nikiangalia mazingira pale naposoma, jamii, kulikuwa hakuna ule mwamko wa moja kwa moja kuwezesha na kusaidia vijana kufikia ndoto zao, na pengine kupitia ndoto zao kutengeneza taifa ambalo linaweza kujisimamia, taifa ambalo linaweza kuzalisha ajira na kuajiri vijana wenzetu. Lakini leo hii mitandao ya kijamii, elimu ipo ya kutosha. Profesa hapa anasema mnayotaka kwenda SIDO atafanya connection, mnaotaka mambo sio ICT atafanya connection. Kuna mikopo mbalimbali inatolewa kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi za kitaifa. Jamani, tung'ang'anie. Yaani pamoja na fursa zote tuna kazi ya kufanya, tuna wajibu wa kufanya. Naomba nirudie, nyinyi vijana, nyinyi mabinti ndio think tank ya taifa letu. Tunataka na tunahitaji kupata mawazo endelevu kutoka kwenu. Tunataka kuona ule umahiri wenu unakuwa translated nje ya darasa, unakuwa translated baada ya graduation zenu. And let me tell you something. It is possible. Inawezekana. Leo hii mimi nasimama hapa nikiangalia safari ya maisha yangu nakuja kugundua mpaka leo kumbe haya mambo yanawezekana. Na naangalia vijana wengi ambao walipita chuo kama ninyi, na leo hii pamoja na kwamba hawakupata support ya kutosha, lakini walipambana na wameweza kusimamisha vitu vyao. Why not you? Mnaye profesa ambao yuko tayari, mnao uongozi wa wanafunzi ambao wako tayari kuwasaidia kufikia malengo yenu. Yaani hakuna kitu kimenifurahisha profesa leo hii kama kukuta wanafunzi hapa wana miradi yao. Na nikamwambia, well, yani it makes sense. It makes business sense if you have 24,000 students in this particular campus. Leo hii ukajichagulia tu kinishi chako cha wateja 1000, 2000, hupati hela. Hupati kitu. Hupati kitu. Okay, inawezekana usipate hela, lakini hakuna kitu extremely valuable kama experience. Mnasema experience, usisubiri experience mpaka umalize chuo. Hebu anza kutafuta ile experience ukiwa chuoni. Tunasema hatuna majukwaa, hatuna platform. Platform yako ndio hii. Hapo unapokaa, hata chumba unacholala na wenzako, hebu jaribu hata wanne kuwahamasisha kununua hata kitu chako kimoja. Ukiweza kunihamasisha mimi mmoja, ndio step hiyo, kwa sababu anasema a 1,000 miles journey starts with a what?
A single step. Hakuna mtu anaruka anafikia Kibaha. Ndio maana hapa pale nilipokuwa naongea na wenzako nilikuwa nawaambia maisha ni safari. Na hapa shule tuko safarini. Kuna maisha mengi na marefu. Kuna maisha mengi na marefu nje ya hiki chuo. Kwa hiyo hapa iwe ni sehemu ya maandalizi. Iwe ni sehemu ya nini? Iwe ni sehemu ya kingine. Msichukuliane poa. Kuna muda unaweza mkijiangalia, sisi tukiangalia sasa hivi tumegraduate huko miaka mingi iliyopita. Unaingia sehemu unakutana na mtu ulisoma naye. Hey, wewe naye uko hapa. Alafu una shida. Sasa ukute ule mtu ulimpiga makwenzi mkiwa hapa dormitory hapa shuleni. Mligombana, mliraruana. Hakuna asset kubwa kwenye maisha kama kuwa na nidhamu, kuheshimu watu, ukiachana na bidii. Mtu anaweza akakufungulia mlango ukaingia kwenye chumba fulani, lakini whether unabaki kwenye kile chumba au unaondoka, it's up to you. And it has mostly to do with character. Character, you either have it or you don't. Watu wengi wanapenda kufanya kazi na watu ambao wanajiheshimu, wanaheshimu watu, wanaona thamani yao wao wenyewe kwanza na kile wanachokifanya. Kwa hiyo hapa tukiwa shuleni, profesa anapotuambia kwamba tukae kwa kuheshimiana, tuwe na discipline, respect, tuwe hardworking, hiyo ni soft power ambayo ukiwa nayo no one can take anything away from you. Profesa, tunao vijana wengi. Mimi napata cases kwa sababu huwa napenda sana kuengage na masuala ya vijana na kujifunza. Unashangaa kijana alipata GPA top class, anajua lugha sio chini ya 5, lakini kazini yeye mchana, asubuhi, jioni anagombana na wenzake. Kuna mtu atataka kufanya kazi na huyo mtu hata kama amefaulu kiasi gani? Yani this is a real case. Kulikuwa kuna binti, she was extremely talented, a genius to simply put, lakini hakuwa na character. Sasa siku hizi tunapambana vijana wetu wafaulu, tunasahau kwamba kuna elements zile za msingi ambazo zitawasaidia wao kufanikiwa. Kupata A is one thing. Building your character is an entirely different game that you need to master. Kwa sababu character yako, disposition yako, discernment uliokuwa nayo ndio itakusaidia kufikia heights ambazo hakuna mtu aliwaza ungeweza kuzifikia. Kwa hiyo tukiwa hapa shuleni, tujitahidi sana kujitathmini na kujiangalia na kujua na kutambua kuwa kuna mahali nimetoka. Nilisema pale nje kuna wengine humu wametoka kwenye familia duni, kweli si kweli? Kuna rafiki yangu wa karibu aliniambia mimi ndio mtu wa kwanza kwenye familia yetu, mimi na kaka yangu kufika level ya chuo kikuu. Mtajiona mko kwenye kundi, lakini kuna ile individual, eh? Yani lazima ufike kwenye kitanda chako ujiulize, mimi hapa what am I doing with this opportunity? Ili nikitoka hapa nikirudi nyumbani, what do I take back? So there are things, peer pressure, kuambiana, kuhamasishana, nini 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 nini, lakini mwisho wa siku lazima usimame wewe to be counted, ujitambue na ujiulize, from here what next? What do I want to become? Na nimeona hapa kuna career pia development department. Very important. Sisi tulikuwa tuna academic guides. Sijawahi kumwona mimi miaka yote nimesoma kile chuo. But here you have this at your disposal. Talk to watu ambao wanaweza kukusaidia wewe kutengeneza career yako.
Kutoka hapa kwenda kwenye sehemu nyingine, kwenda kule ambako unataka kuelekea. Everything is possible. Lakini kwa sababu pia dunia sasa hivi inabadilika badilika kwa haraka, lazima pia uwe open minded. Kuna watu tumesoma nao political science, sasa hivi wanafanya mambo ya tax. So many of you, perhaps what you're studying today, baadaye utasema, "Ah, I want to evolve. I want to get into this industry." So kujifunza hakuishi. Challenge yourself every day. Learn a new thing every day. Make yourself the best product that you've ever worked on. Yaani wewe jiangalie kama ndo Yanga. Kuna sema Simba alinyosha hapa juzi kati. Nachotaka kusema ni hivi, angalia bidhaa bora Tanzania. Bidhaa gani ni bora Tanzania? Achana na michezo. Maana mambo ya Yanga na Simba bwana, yana mambo mengi. Tuseme duniani kuna product inaitwa Apple, si ndio? Apple, ambao sasa hivi kuna Apple Watches, Apple sijui iPad, sijui nini. They have an array of products, si ndio? Lakini brand name ni nini? Apple. Sasa imagine the amount of research and development, the amount of time that goes into kutengeneza ile brand. Kila mmoja wenu hapa, hebu jiangalie kama brand. Umi, look at yourself as something that needs to be worked upon. Kama unajiona wa thamani, unajiona una kitu cha kuofa, hutajichukulia poa. You will invest the time, the energy to perfect yourself. Lakini kingine ambacho profesa lazima ni highlight, masuala pia ya afya. Afya ni mtaji. Of course vijana we take for granted sababu we have the energy hivi na vile, lakini siku hizi unashangaa vijana wengi wanapata issues za mental health, wanapata issues za stroke, pressure, kwa sababu the burdens of life pia ni heavy on them. Kwa hiyo katika vitu vyote pia msisahau swala la nini? Afya, afya ya akili, miili yetu, kwa sababu huo ni mtaji wetu wa kwanza. So when I'm talking about investing in yourself, study hard, work hard, learn, respect others, treat yourself. Yani wewe jiambie, mimi nataka nijulikane kama nani? How do I want people to experience me? Mimi Jokate Urban Mwegelo, napenda mtu akija kwangu kwanza I smile. I want to be a welcoming person. How mtu akiinteract na wewe anagundua nini? What is your disposition? Can you stand and say, ah, mtu anasema pale nimekutana na kijana anayejitambua, anayejielewa, anayejua yeye ni nani. Kwa hiyo mabinti, mkiwa chuo jitambueni. Hapa wengi ni first year, eh? First year. Mwaka ngapi? Au ni mchanganyiko? Jitambue. Umahiri unaanza na kujitambua, mimi ni nani, kwamba mimi ni wa thamani, Mungu aliniumba, alikuwa na makusudi yake. Kwa hiyo lazima nitimize yale makusudi ambayo Mungu aliniumbia, niweze kufikia kile ambacho Mungu anatamani nikifikia hapa duniani. It's very important. Lakini kama nilivyosema awali, sisi tunaweza kusema vitu vingi. Tunaweza tukaongea hapa masaa mengi tukasema vitu vingi, lakini kama ilivyo ngumu kumpeleka punda kwenye mto na kumlazimisha kunywa maji, unaweza kumpeleka kwenye mto, lakini ni ngumu kumlazimisha kunywa maji. Ni vile vile kwetu sisi tunaweza kuwapa njia zote, chuo hiki kikawapa vipenyo vyote. Sisi akina Jokate tukaja hapa tukawahamasisha na kuwapa moto na kusema mtafika, lakini mwisho mwenye maamuzi ni wewe. Ni nani? Ni nani? Hebu jifanyie hivi, ni nani?
Ni nani? It is you. End of the day, hakuna mtu anaweza kukulazimisha wewe kufanya kile ambacho wewe halmashauri yako ya kichwa hakitaki ufanye. Chukua hatua leo, tumia taarifa hizi tunazopatiwa hapa, yatujengee maarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki na sahihi, tuweze kufanya maamuzi mazuri kwa ajili ya kesho yetu. Baada ya kusema hayo maneno, niendelee kukishukuru chuo chetu pendwa cha TIA kwa kazi njema na nzuri ambayo mnaifanya na kwa jinsi ambavyo mmejitoa kwa ajili ya hawa vijana wetu wa Kitanzania, na mimi na imani kubwa sana kwamba hawa vijana wataonesha umahiri wao mkubwa kabisa wakimaliza kwenye chuo hiki. Tutaweza kujua kwamba hii ni bidhaa, hii ni product ya TIA. And that should be your stamp. Kuna chuo tunajua kabisa, yani kuna watu kwenye cycles za kuajiri vijana, wakijua tu kijana ametoka chuo fulani wanasema hii unyama hapa, product. Sasa lazima tufike the same with TIA. Tukitoka huko tukiingia mtaani, tukiona bidhaa product imetoka TIA, unasema hii ni product ya kuaminika, ubora usiotiliwa shaka, TBS approved.